Majina naitwa Marry Kessi, ni mratibu masuala ya jinsia, shirika la afya Duniani WHO. Kuanzia mwaka jana 2022 Disemba, WHO ilizindua ripoti ya hali ya afya kwa watu wenye ulemavu duniani. Tumeendelea kuanzia hapo, tumeendelea kushirikiana na Wizara ya Afya, na nashukuru sana serikali kwa kupitia Wizara ya Afya iliamua kuchukua hatua ili kutekeleza yale mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti hii. Kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa 4 tumeanza vikao kwa ajili ya kwanza kabisa kufanya uchambuzi yakinifu, na tunaisaidia serikali ili kujua kwa kina sehemu zenye changamoto, na tunatazamia kutakapofika mwisho wa mwaka tutakuwa tumetengeneza mpango kazi kwa ajili ya kufanyia kazi yale mapendekezo ya hatua za kuchukua kwa ajili ya kufanya unafuu kwa ajili ya ufikiwaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Changamoto ziko nyingi, na tunasema kuna changamoto za kimifumo, kuna changamoto za masuala ya kiuchumi, lakini pia kumekuwa na changamoto za unyanyapaa hasa katika watoaji wa huduma, lakini pia swala la elimu na ujuzi wa kuweza kuwasiliana na watu wenye ulemavu ni changamoto. Na changamoto nyingine ni swala la ufikaji katika sehemu zenye huduma, miundombinu ambayo sio rafiki. Ufikiwaji wa hizi huduma ninazozungumzia ni huduma za afya. Hata watu wa huduma wa afya hawana ujuzi wa kuweza kuwasiliana na watu wenye ulemavu. Kwa mfano, matumizi ya lugha ya alama, ni wafanyakazi wachache sana, watu wa huduma wachache sana wenye kufahamu haya matumizi ya lugha za alama, lakini pia sio sehemu ya mfumo wa elimu. Kwa hiyo tunatazamia kwa kushirikiana na serikali matumizi ya lugha ya alama yatakuwa ni sehemu ya mfumo wa elimu, na hasa pia kwa watu wa huduma wa afya waweze kujua ABCD za mawasiliano. Ripoti inaonyesha kwamba athari ya kwanza ni vifo vya mapema, tunasema premature death. Yaani anawezekana akafa mtu mwenye ulemavu akafa miaka 20 kabla ya natural muda wake wa kufariki. Lakini pia kuna changamoto nyingi za tunasema risk factors. Kwa mfano matangazo mengi ya ufanyaji wa mazoezi, usivute sigara, usinywe pombe, ni matangazo ambayo hayawafikii wenzetu wenye ulemavu.